Mwenye namba hii?
Eh, ni rafiki yangu. Vipi bwana?
Asante Mungu, siamini. Okay, ongea naye.
Ina maana wewe mwenyewe unamfahamu huyo mtu?
Hapana, simfahamu.
Acha utani. Sasa mbona namba yake imeseviwa kwenye simu yako?
Nitakwambia ilikuwaje. Ila nimefurahi sana. Najua kupitia wewe nitamfahamu. Simba rafiki yangu, naomba unikutanishe naye.
Ila usalama lakini upo.
Kwa wema tu.
Namba uliyopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Bwana mtu wenyewe bwana hapatikani.
Karibu mdogo wangu.
Asante dada.
Karibu sana.
Ila dada umenipa.
Mimi huyo?
Yaani umekuwa bonge.
Ah.
Mimi nikajua unavyouguza ndio kuta umekonda.
Nikasema nani? Alafu unajua tena mgonjwa. Mara huko kuna machungwa, huko kuna ndizi, huko kuna nini.
Wewe ulikuwa unakula wewe mpi mgonjwa.
Ah, sana. Mgonjwa unampa mara sijui nini.
Nakamua.
Unapoponea hapo hapo unafanyaje ndugu wangu?
Hatari.
Ila subiri kwanza. Ila mtoko huu haujatoka nyumbani.
Mama, leo mwanampotevu amekuja kukuona.
Jimbo siku hizi amebadilika sana. Maana zamani ilikuwa ipite hata siku 2 bila kufika hapa nyumbani.
Ah, ni kweli mama. Lakini kiukweli mimi sijabadilika. Ni ugumu tu wa maisha. Ndio maana tunakuwa busy sana kupambana. Vipi lakini hali yako?
Toka nyumbani mimi.
Ah, sio kwa shida hiyo. Kama umemchinja kuku kwa mdomo.
Sasa unahisi mimi nimetoka?
Umetoka kwa shemeji.
Bwana hamna mambo hayo sasa hivi. Kweli.
Karibu sana mdogo wangu, tupo.
Na mgonjwa. Kenda.
Ametoka. Sasa unajua tuna mambo yenu ya wasichana. Mara kutengeneza kucha, mara sijui nywele zangu zimekaa vibaya, sijui nini.
Shakuona tena.
Ila achelewe kurudi maana ameniaga tu anaenda saluni.
Yaani kashakuona sasa hivi anaanza kusufua.
Hamna. Ila sasa hivi tunashukuru Mungu kusema kweli. Ila kuwa serious wewe. Wewe mpaka nimechanganyikiwa.
Mimi ya kucha kuna kucha. Mara leo naumwa, kesho sijambo, mara jifungue.
Sawa. Ila pole sana.
Asante mwanangu.
Sasa mimi nampoteza mdogo wangu nyumbani.
Tumshukuru Mungu.
Mm.
Jamani. Wewe.
Nyo.
Wewe.
Jamani siamini mimi ni mtumishi.
Ila mgonjwa umenenepa. Ni nyama hiyo.
Karibu shoga yangu.
Asante dada.
Pigia simu bwana Mwongea. Lakini nilikuwa sikupati kabisa, na lengo la kutafuta ni kumjulia mama yetu hali yake.
Ah, ni kweli, unajua simu yangu sasa hivi imekuwa kimeo. Kuna wakati kinajizima tu chenyewe hata mwenyewe sina habari. Ndio hivyo.
Do, ungejaribu basi kutafuta hata simu. Unajua simu hapo mtaani zipo nyingi sana. Na tena kuna jamaa hapo kati anaitwa Mzuka Mwingi. Ni bingwa sana kutafuta simu. Ni vyema kumtafuta ukapata.
Yule jamaa mimi namjua. Lakini tatizo ni pesa ndugu yangu, kwa sababu kila ninachokipata kinaishia tu kununua dawa, kupelekana hospitali na bi mkubwa hapa. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto.
Wanangu, niacheni nje ndani nikapumzike.
Sawa mama, ila kama unaenda kulala hakikisha zile dawa zako unameza kabisa.
Sawa, nimekuelewa mwanangu, nitafanyaje.
Haya.
Ndio wangu tayari kwa maana nimemisi.
Hela ipo nyumbani. Sasa unajua tuko wawili. Kama tuje wote hapa angebaki nani?
Jamani, ungekuja naye na muda mrefu sijamuona. Fanya vituko vituko vyake vile vile.
Usiwazi nyingine nakuja naye.
Haya bwana. Sawa, mgeni leo kaja. Anifulie ile pesa langu la ndani yote.
Mwana hata usikubali.
Lingi hilo.
Ah, dada. Yaani mimi siku yangu ya leo yote nimemaliza hapa.
Wow.
Na mimi nitapika tu leo, tena sio kufua.
Ehe. Naona? Afu leo unajua nataka chakula gani? Leo nataka ndizi na nyama.
We.
Mimi jiko linihusu jamani. Ah, toka jikoni.
Subiri uone nitakachokitoa huko.
Ila usiweke mengi maana huyu.
Niambie.
Safi ndugu yangu. Ila nilikuwa na mazungumzo naye kidogo. Ni vyema tukitoka nje hapa.
Kwa nini tusiongee tu hapa hapa?
Unajua bibi mkuu ameenda kupumzika ndani. Sasa si vizuri usisikie kelele zetu hapa sasa hivi. Ni vyema tukitoka nje kidogo. Sawa. Sasa ndugu yangu bwana, lengo la kupita hapa, kuna jambo kidogo nataka nikufahamishe. Sijui unamfahamu dada mmoja anaitwa Litu?
Litu?
Eh.
Wa wapi?
Huyu dada anaishi Magomeni.
Hapana, wala simfahamu. Vipi?
Sawa. Ila hakujaribika kitu. Huyu dada ni mteja wangu mkubwa sana pale ofisini. Na anakuja mara kwa mara kumtengeneza kucha pamoja na kope. Hivyo jana alifika pale ofisini kwangu kumtengeneza hivi. Lakini baada ya mazungumzo mawili matatu niliweza kumwazima simu yake kwa lengo la kukupigia wewe ndugu yangu. Lakini cha ajabu, baada ya kuandika zile namba nikakuta kwenye simu yake limepigiwa jina la Mdumbu kupitia namba zako.
Ah, masiala.
Kwa utani unaona kama masiala. Lakini hata mimi mwenyewe nimeshangaa sana. Yaani mtu atawezaje kuisimu namba ya mtu pasina huyo mtu kumjua au kumfahamu?
Na hilo linawezekana vipi sasa?
Lakini lengo la kufahamisha hili swala, huyu dada anahitaji kuonana. Anamaanisha mimi ninakufananisha baina yako na yake. Hivyo tu.
Lakini wewe dada si unajua vizuri?
Mimi namfahamu na mteja wangu mkubwa sana pale ofisini.
Basi sawa, hilo halina shida.
Au si? Basi kama hilo basi itakuwa limekwisha ndugu yangu. Acha mimi niende niweze kuwasiliana naye huyo. Baada ya kumpata tu nitakufahamisha sehemu gani ambayo mimi na wewe tukutane, ili niwapatanishe watu wawili.
Sawa.
Au si? Basi Ah.
Sawa, karibu sana.
Jimbo. Mbona unazidi kwenda sana, atakuja kweli?
Huyu jamaa lazima afike. Na kwa jinsi nilivyomuelekeza, hii sehemu anaijua kabisa. Kwa hiyo tuvute subira.
Sawa, tuendelee kusubiri.
Sasa Litu, hem geuka nyuma muone mwamba huyo hapa.
Natamani niwe huru, ila mapenzi yananifunga. Nafuu yangu mimi ni kujizuru, ila moyo wangu mimi ndo unanipinga.
Habari zenu jamani?
Si wewe ndugu yangu.
Safi tu.
Mbona umechelewa sana? Ingawa nimekupanga mapema sana.
Ni kweli, lakini si unajua majukumu pale nyumbani na hususan bi mkubwa bwana. Nafikiri mwenyewe unaelewa. Ila yote kwa yote themanini kwa kuchelewa jamani.
Ila samahani.
Ila hakijaribika kitu ndugu yangu. Na kwa kuwa umefika hapa, ni vyema tu niwatambulishe kwa haraka haraka. Litu, huu ni Mdumbu. Ni rafiki yangu na ndugu yangu pia. Mdumbu pia. Na wewe unamuona hapa ni Litu. Nadhani nilikwambia sana hapo awali.
Nashukuru sana.
Asante, na mimi nashukuru kufahamu pia.
Jimbo.
Na.
Samahani, naomba tuishi na Mungu.
Sijali. Sawa. Bado ndugu yangu.
Na.
Upo ndani kidogo.
Sawa.
Ya. Ai. Ai.
Nia na madhumuni ya kutaka kuonana na wewe. Nasema asante na pia nashukuru kwa msaada wako ulionisaidia.
Msaada gani?
Unakumbuka wiki 2 nyuma zilizopita kuna dada ulimsaidia mdogo wake kutoa damu?
Nakumbuka.
Hiyo mdogo wake ni mimi.
Ni kweli. Kikweli dada siku ilikuwa ni huruma sana wakati anahangaika hajui afanye nini na ulijuaje kama mimi na rafiki na Njimbo?
Mr. Sanika alinipa namba zako, lakini kila nilipopigia ulikuwa hupatikani. Kwa hiyo siku moja nilienda pale ofisini kwa Njimbo, pale aliniazima simu. Sasa wakati anakupigia sasa imetoka jina lako. Hapo sasa nilipojua kama wewe na Njimbo mnajuana.
Sawa, ni hapo nimekuelewa sana.
Mungu wangu. Oi. Ah. Ah. Ah.
Kutokana na namna ulivyonisaidia, nataka nikupe zawadi.
Wala usijali. Kwani zawadi gani hiyo?
Hakuna zawadi kubwa zaidi ya kukabidhi moyo wangu.
Kivipi?
Nakupenda Mdumbu. Unajua ulivyonisaidia na jinsi nilivyokuja kukuona, nilivyokuona nimetokea kukupenda ndani ya moyo wangu. Naomba nikubalie. Hii ni zawadi kubwa sana inatoka katika moyo wangu. Huwaga sinaga mahusiano na mwanaume wa aina yoyote. Naomba unikubalie ombi langu. Nijione ni mwanamke mwenye bahati sana kwako.
Mimi nimekuelewa. Lakini niseme Litu una bahati mbaya katika hilo. Kiukweli mimi tayari niko kwenye mahusiano
Oh. Oh. Mungu wangu.
na mtu niliye naye nampenda kweli, wala sio utani. Kwa hiyo katika hilo naomba unisamehe sana. Naziheshimu sana hisia zako, ila nimechelewa hivi.
Usiseme hivyo Mdumbu. Naomba fikiria kwanza na mimi hisia zangu. Usifika kunijibu tu haraka haraka.
Mama. Mama. Oh, mwanangu. Oh. Oh. Mama. Oh. Oh. Oh, mamangu eh. Mamangu.
Mama.
Samahani. Yes, hello?
Mama kazidiwa huku bwana.
Mama hali yake mbaya?
Mimi namwaisha hospitali.
Basi sawa, wewe mwaishe hospitali, mimi nakuja huko huko. Sasa hivi nakuja.
Haya.
Samahani, tutaonana wakati mwingine. Tuna dharura kidogo nikuja, sawa? Birigita. Vipi? Mama hali yake ikoje sasa hivi?
Yuko chumba cha dokta.
Kwa alizidiwa sana?
Ndio.
Kwa daktari anasemaje sasa?
Dokta hajatoka.
Dokta, vipi hali ya mamangu inaendeleaje?
Kwanza poleni sana. Tumepambana kadri tunavyoweza, lakini tumeshindwa kumrudisha mama.
Una maana gani kusema hivyo?
Kwa bahati mbaya mama ameondoka.
Oh, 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 yani love to love, maumivu ndani ya love to love, Mateso ndani na mapendo ndani la sura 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 sura.